Baada ya kulala katika kituo cha polisi cha Gigiri, mchungaji James Ng'ang'a aliwasili mahakamani mwendo wa saa 3:20 chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi wakiwemo washukiwa wenza watatu, Inspekta wa polisi Christopher Nzioka na Patrick Baya pamoja na Simon Kuria anayedaiwa kuwa dereva bandia. Umati ukifurika mahakamani, wengi wao wafuasi wa kanisa la Neno, lakini kabla ya kuingia mahakamani walilazimishwa kupeana mabango waliokuwa nazo. Washukiwa walikanusha mashtaka manne wanayokabiliwa nayo.
True or false?
Wakili wao waliomba mahakama kuwaachilia kwa dhamana, lakini upande wa mashtaka ukapinga ombi hilo, ukisema ikiwa wataachiliwa basi huenda wakatatiza ushahidi.
The Constitution talks about compelling reasons, compelling reasons. So for this argument to be compelling, there must be some material placed before you to show you, Your Honor, with respect, that the accused has some proclivity towards interference with witnesses.
Aidha, upande wa mashtaka ulihoji kuwa wanahitaji kufanya uchunguzi zaidi ambao huenda ukahusisha chembechembe za damu, swala ambalo mawakili walipinga, wakisema washukiwa wana haki dhidi ya miili yao. Hakimu mkuu mkazi Timothy Tanchu atatoa uamuzi wake hapo kesho. Nje ya mahakama, umma ulikuwa na ari ya kufahamu hatima ya kesi hii, ukighadhabishwa na ajali ya tarehe 26 Julai ambapo Mercy Njeri alifariki, mchungaji James Ng'ang'a akidaiwa kuwa dereva wa gari lililohusika. Ni kesi ambayo imevutia wananchi kwa wingi wakiweza kufuatilia matukio mahakamani, sasa ikisalia kuonekana iwapo washtakiwa wote wanne watapata uhuru wao tena au watasalia kizuizini. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Limuru, kaunti ya Kiambu.